Now, after Central Bank issued a public notice on the misuse of currency banknotes in form of cash, flower bouquets, and ornamental displays, Kenyans have taken on social media making fun, some celebrating and others decrying the move. KTN's Noah Kipkemboi reports.
With Valentine's approaching fast, the central bank notice warning Kenyans against compromising the integrity of Kenya shilling banknote has Kenyans talking in jest on social media. First is a complaint against those who make money bouquet a hard affair.
Wivu na pesa yangu. Pesa nimepewa, sawa. Umeambiwa shika ufunge ikiwa money bouquet. Kwa nini unaifunga sana na ni 2,000? Kama ingekuwa milioni ni sawa. Sasa nimefungua 2,000 siku tatu. Watu wa money bouquet, can you think? Ogua. Ama kama si hivyo, mkitutumia money bouquet, mnaongeza bei ndio mtume mtu wa kufungua.
The boy child on the internet feels let down by this directive.
Since last year, as boy child, as men, we had decided to do better, especially on the Valentine's Day. Central Bank of Kenya leo akatoa ujumbe wakasema it's illegal to fold money like bouquet of flowers as if we don't have enough flowers.
Sasa hii 3 million yenye nilikuwa nisha withdraw na nilikuwa nimtengenezee money bouquet ya tapeleka wapi hii pesa? Sasa unaona sasa ataona ni kama siku anataka, but serious unanioa amekataa, mimi sitaki kushikwa niende jela ati abaki bila mtu. Sasa hii pesa sasa nitapeleka wapi surely?
To some, this is a rescue.
At least finally on 14th tutapumua. Hiyo upuzi ya, oh, sijui look at what my bae has got me.
Ai, tumefurahi bwana.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Kwa hii ardhi ambayo inamilikiwa na William Samoei Ruto, Mungu mimi ndo umenichagua, umeniletea baraka mpaka kwa mlango. Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu.
But to others, a missed opportunity.
Okay. Okay. Okay.
So, moving forward, what are the alternatives? First, there's a coin bouquet.
Madhe, mimi ndio yuko kwa TV.
Or
Sahi hakuna cha money bouquet ati CBK wamekataa. Ni mbaya. But CBK has approved this one. CBK, Chapo Beans of Katakata. Surprise your lover this Valentine's. The new approved bouquet, CBK.
The CBK notice is set to see a slowdown of the money bouquet trend that has been on the rise over the past few years. Now, Kipkemboi, KTN.
Well, that is like folding the arms of the boy child, but a coin bouquet will just work fine. That does it for Business Prime. My name is Kelly Boss. Have yourself a lovely evening and keep watching KTN.
Ahead in sports, Nairobi United returns home from continental duty and shifts focus to its clash with APS Bomet in the domestic SportPesa League.
Refisha ushinde 50K ya Vasha.